Kufuatia taarifa ya kukamatwa na Jeshi la Polisi Joseph Kaheza ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira nchini NETO, Land Dwellers imezungumza na Lawrent Kayaya ambaye yeye ni mjumbe wa NETO lakini vile vile ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Wasio na Ajira nchini Tanzania UYAMI. Haya ni mahojiano kati ya Land Dwellers na Lawrence Kayaya.
Kuna taarifa ilitoka kwamba amekamatwa mida fulani kama ya saa 12 hivi, sababu hata ukiangalia WhatsApp yake ilikuwa mwisho mwisho ni saa 12 kama kamili hivi mida ya jioni ya leo.
Amekamatwa na Jeshi la Polisi.
Amekamatwa na Jeshi la Polisi, yuko Central Geita.
Jeshi la Polisi limetoa sababu zipi za kumkamata Joseph Kaheza?
Sababu hajataja iliyo kamili, lakini sababu za uvunguni ambazo zilinukuliwa wakiongea polisi ni kwamba yeye anaendesha makundi au anaendesha movement hii ya kudai haki kwa vijana.
Kwa mujibu wa ndugu wa karibu, wanasema kuwa Joseph alikamatwa katika mazingira gani?
Mazingira kamili ya kukamatwa hayajawekwa wazi, ndugu mwandishi, hayajawekwa wazi, na ndio maana tukasema kwamba kwa kweli hayajawekwa wazi, lakini yamepatikana kutoka chanzo chenyewe kamili kabisa, sio taarifa ya kuvizia. Hapana, ni taarifa iliyo kamili kabisa ya kwamba Bwana Kaiga kweli amekamatwa.
Hii leo mmeandika barua ya wazi kwa Waziri George Simbachawene ya kuwa mmekubali kufanya mazungumzo. Kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO inaenda kuathiri kwa namna gani wito huo wa kukubali kufanya mazungumzo na Waziri Simbachawene?
Kwa kweli, kwanza moja, tumeogopa sana, alafu na hali ya vijana kwa kweli imezidi kuwaka moto. Tuseme kwamba kwa kitendo hiki ambacho kimefanyika, tunasema kwamba ndugu mwandishi, ni kwamba vijana ni kweli wameogopa sana. Kuna wengine wanasema kwamba mataifa ambayo yalifanya mabadiliko yalikomboa taifa, basi vijana walipochoka vijana basi waliamua kuingia kwa ajili ya kutafuta mabadiliko.
Unatoa wito gani kwa Jeshi la Polisi ukizingatia kwamba harakati ambazo mnazifanya ni haki zenu, ni haki yenu ya kikatiba?
Tuseme tu kwamba Jeshi la Polisi litende haki. Kama sisi hakuna chochote tulichokifanya kibaya, hatujaharibu mali ya umma, hatujavunja chombo chochote, hatujatukana mtu yeyote, watende haki tu, watende tu haki.
Katika kuangazia suala hili kwa undani, Land Dwellers imelitafuta Jeshi la Polisi mkoa wa Geita ambapo simu zetu hazikupokelewa, lakini vile vile tukatafuta Jeshi la Polisi wilaya ya Geita ambapo simu zao hazikupatikana.